Meza ya magwiji. Bwana, hapa kuna magwiji wa muziki. Yaani ukiongelea muziki wa Tanzania, hapa niliposimama sasa hivi ni meza ya magwiji. Sasa ikitokea labda kuna bendi inaendelea hapa then mtu akaimba fyongo, yani itabidi ukipata nafasi ya kuperform hapa uperform vizuri kweli kweli, kwa sababu kuna magwiji na kila aina ya watu ambao wapo katika industry ya muziki. Hapa naanza na Mzee Kitime, ngoja tupige naye story. Mzee wangu, nimekuvamia kwenye meza yako bana, tufanye interview kidogo.
Naam?
Nimekuvamia kwenye meza yako tufanye interview kidogo hapa.
Sawa.
Okay, kwa ufupi tu Mzee Kitime.
Ndio.
Ehe, kwanza heshima yako.
Hiyo salamu huwa sijuagi nijibu nini, kwa hiyo utanisamehe.
Sema marahaba.
Hapana, marahaba neno lake lingi.
Basi shikamoo.
Sawa, marahaba ndugu yangu.
Okay, kwa ufupi tu ningependa uongelee hili tukio la leo, kwa sababu hapa naona ni meza ya magwiji na watu kama nyinyi kupatikana katika matukio kama haya ni kwaga ni ngumu sana.
Kiukweli sina cha kuongea kwa sababu mimi nimekaribishwa tu nikaambiwa nije, nimekuja hapa mpaka hapa nimekuja nauliza jamani kaniita nani, kwa nini?
Kwa hiyo hata uelewi tukio linahusu nini.
Kwa hiyo hata sielewi niko hapa, lakini nashukuru nimekutana na wazee wenzangu hapa fresh.
Okay, nikisoma bango pale linasema tukio kwamba ni ongea na mama. Leo wasanii mnaongea na Mheshimiwa Rais. Je, ukipata nafasi ya kuongea utamwambia nini?
Zaidi kitu cha kwanza kuongea kwa sababu yeye ndio mkuu wa nchi ni mfumo wa utawala kwenye sekta ya utamaduni. Mfumo huu uliopo sasa ulianza mwaka 95. Ni mbovu kwa sababu umefikia sasa yani kwamba hata serikali yenyewe inashughulika na wasanii wale ambao wamefanikiwa kibiashara. Yaani kama vile hakuna wasanii. Yaani umewahi kusikia kwamba wameitwa labda kama hapa tulivyo hapa. Umesikia wameitwa wasanii kutoka Morogoro, kutoka Mtwara, kutoka sijui Kigoma vijijini. Kwa hiyo hiyo ni problem.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza ni kumwambia wabadilishe mfumo ili wasanii wote nchi nzima wapate haki sawa ya kuweza kufanya kazi yao, waweze kujua nini kinaendelea. Ndio neno ambalo nitasema.
Okay. Mzee Kitime, sanaa imemlipa mpaka sasa hivi au imempa heshima gani tangu miaka hiyo? Kwa sababu
Labda nikwambie kwamba mimi nimeanza sanaa mwaka 1968.
hata sifikiriwi kama nitakuwepo duniani.
Mpaka saizi nipo. Sasa utaniuliza sanaa imenifanyia nini, maana yake nini? Sababu naishi kwa sababu ya sanaa.
Okay. Sawa, asante kwa time yako na nikutakie mwendelezo mwema wa shughuli hii ya leo.
Asante sana. Shukrani, shukrani sana.
Asante. Na tunaendelea kupiga story na watu ambao wamehudhuria siku ya leo. Niko na Mama Asha Baraka, amefika katika meza ya magwiji. Mama, samani kidogo, naomba time yako kidogo tuzungumzie tukio la leo. Na kuona uko katika meza ya magwiji. Kwanza nini kimekuvuta katika meza hii hapa hii?
Tunabadilishana mawazo hawa magwiji wa mziki wa dansi nchini. Kwa hiyo
Unajisikiaje kuona watu kama hawa kwanza wamekaa pamoja?
na ndio maana tumewalika. Mimi niko kwenye kamati ya kuandaa hili jambo. Kwa hiyo ndio maana tumewalika ili tukutane, tubadilishane mawazo, tuangalie sisi tunataka nini, nchi inakwenda wapi. Hapa sisi leo ni kubadilishana mawazo, ni kukutana.
Okay.
Tumeamua kukutana, afu tutaongea na mama baadaye.
Mzee Kitime. Okay. Mzee Kitime lakini alikuwa hajui kaitiwa nini hapa. Nimeongea naye anasema hajui kaitiwa nini.
Nimemwita mimi, anajua muongo huyo. Mzee Kitime anajua.
Asante kwa time yako.
Wewe utakuja tu umekuwa mzigo.
Hayo ni maneno ya Mama Asha Baraka hayo.